Ndugu zangu, Mungu awabariki sana kwa kambi zuri. Kuna mambo mengi mazuri mmejifunza katika kambi hili. Lakini nataka niwaambie hivi, mmepokea vitu vya kimbinguni kabisa tangu juzi tulipoanza kambi. Lakini haviwezi kuwa na maana yoyote ile kama hamtakwenda kuvitendea kazi kwenye makanisa yenu na katika nyumba zenu na familia zenu. Kwa hiyo Musa alipokuwa anaondoka duniani aliachiwa kijiti Yoshua. Na ukisoma kitabu kile cha Yoshua kule mbele sura za 21 zile zinasema hakuna jambo lolote Mungu alilowaahidi hakulitimiza. Yote Mungu aliyoyaahidi aliyatimiza kwao. Sharti alisema maneno yale ya Torati waliojifunza kutoka kwa Musa yasiondoke katika mioyo yao, wayatafakari mchana na usiku, wapate kutenda sawasawa na maneno yale. Hapo wataifanikisha njia yao, lakini pia watastawi sana. Hawa watu wa Mungu wote waliosimama hapa, kila somo walilolileta limebeba baraka yako. Kila fundisho walilolitoa hapa limebeba mafanikio yako. Lakini itakuwa haina maana yoyote ukitoka hapa usitendee kazi. Chonde tafadhali tukayatendee kazi kule nyumbani. Haleluya. Na sasa shetani ana ugomvi sana na baraka mnazozipata. Naomba niwape wosia wa mwisho. Mtakapoondoka leo kwenda nyumbani, kuna vitu vingine mtavikuta kule nyumbani viko sawa, lakini kuna vitu vingine, mimi ni mwanaume na wafahamu wanaume wenzangu, kuna vitu mtavikuta haviko sawa. Ninyi ambao ni watu wa ndoa, utavikuta haviko sawa. Utakuta mke wangu akisafiri huwa anaelewa, anaweza kaiacha sufuria chafu akaja kaikuta hivyo hivyo. Mimi naweza kufanya shughuli nyingine hata deki naweza, ila mvivu sana kuosha vyombo. Sasa unaweza ukakuta kuna vitu havijakaa sawa. Ukifika nyumbani usikosoe chochote kwa mzee, linda baraka uliotoka nayo kambini. Wewe mshukuru, mwambie baba, wewe Mungu akubariki sana, umefanya kila kitu kimekaa sawa, umetunza nyumba vizuri. Na ninaomba nikupe neno lingine la kichokozi tu, kampe mzee, kampige hilo neno jamani, amina. Mwambie baba, nisamehe angalau kwa leo tu niseme neno kwa leo tu. Akisema neno gani, mwambie baba, mimi sikukosea kukuchagua wewe, ni baba mzuri wa familia hii. Sasa ukifika na hayo maneno utalinda baraka ulizotoka nazo kwenye kambi. Jamani, amen. Yale madhaifu na mapungufu mengine mengine yale, wewe kasamehe, kamezee, kajifanye kama vile hujayaona, na Mungu akubariki sana, kayatendee kazi mafundisho yote. Ndio wosia wangu wa sasa, na kwa maneno haya kambi la mwaka huu limefungwa rasmi.